Sensa kwa maendeleo. Mnazi nalazimika kusema nanyi kaumu, Samia anatutaka kwa shughuli maalumu, jamii kuhesabika, idadi kuifahamu, sensa tukio adhimu, idadi kufahamika. Idadi kufahamika, hili ni jambo auni, mipango itapangika kwa wepesi na laini, mapato kugawanyika kwa mja apate nini.
Eneo nao. Mimi mtu mzima na akili zangu wote nikahesabiwa. Nahesabiwa kitu gani?
Ndio mama. Sasa ina faida nyingi sana katika nchi yetu. Hujui tu.
Kama zipi?
Ehe. Kwani serikali itapanga mipango yake vizuri kabisa, kwa sababu itakuwa ishajua idadi ya watu wake. Kwa mfano, itajua wapi ipeleke madawa kiasi gani na wapi ijenge zahanati kwa ukubwa, barabara, ruzuku za pembejeo na mengine mengi ya maendeleo.
Kumbe sasa ina faida eh?
Mama, ili serikali iweze kupanga bajeti zake vizuri, ni lazima ijue idadi ya watu wake.
Kumbe sasa ina faida kiasi hicho? Mwanangu, mimi nitakuwa wa kwanza kuhesabiwa.
Kweli mama?
Kabisa mwanangu. Alafu kumbe kusomesha kuna umuhimu jamani. Eh? Mpaka najivunia kuwa na wewe mwanangu. Eh? Haki ya Mungu walai. Sasa mwanangu, yaani kuna umuhimu wa kuelimishana. Sasa hapa inabidi kupita kila sehemu tunaelimisha watu. Yaani ukikutana hata na marafiki zako huko njiani, wasisitize mwanangu. Sensa ina umuhimu.
Halo. Niko tu hapa bwawani kabisa, nimeshafika. Wanavua na samaki kabisa. Niko kwenye barabara ya Kikwete eti. Safi sana kwa Jakaya hapo hapo. Lazima kieleweke kabisa.
Mnazi nalazimika kusema nanyi kaumu, Samia anatutaka kwa shughuli maalumu, jamii kuhesabika, idadi kuifahamu, sensa tukio adhimu, idadi kufahamika.
Nimeshafika hapa kwa Jakaya kabisa. Kwa hiyo ninyooshe ama nikunje tena? Elekee hapa ya juu eti. We. Hadi huko tena ni mbali kabisa. Haya, nakuja.
Idadi kufahamika, hili ni jambo auni, mipango itapangika kwa wepesi na laini, mapato kugawanyika kwa mja apate nini. Sensa tukio adhimu, idadi kufahamika. Siku hiyo ikifika, kayani watapashumu, wadada na kina kaka walojaa tabasamu.
Nimeshafika Nyerere Road kabisa. Hadi nimesimama tu kabisa hapa unioni eti. Nikunje kulia eti. Kumbe nimesha kuona, namaliza tu vocha wakati tunaonana tena hapa. Yaani ingekuwa zamani tungekuwa tushapotea kabisa. Yaani sasa tu tumefika kiulaini kabisa. Eti ulilia tu hujakaa Kikwete. Nimefika.
Eti wapi sijui biashara rodi imeonekana kabisa. Tukaja kasema haya Nyerere tumeshafika Nyerere Road. Ni sasa hivi mambo kiurahisi kabisa, ila ingekuwa zamani.
Sasa ungekuta ni zamani hapa ushapotea maana wewe.
Zamani unaambiwa tu nyoosha, kuna mbuyu kidogo mbele kushoto kuna msitu. Kama umekata.
Sensa vyema kufanyika, wananchi jenga hamu. Kitako mtajiweka maswali lao jukumu. Majibu yalotukuka yasomwe kitaalamu.
Mke wangu, umeona sana ninavyokuambiaga kila siku. Kuna kipindi samaki hawapatikani kama hivi. Si umeamini leo?
Nimeamini ni ugumu wa kazi yako.
Na umeelewa kwamba samaki hawapatikani, si ndio?
Ni kweli nimeamini kila kitu.
Tunapendana hadi raha jamani.
Shemeji yangu, wapenda nao wapi? Ni wivu tu wa ndugu yako huyu. Eh?
Unajua watu wengine wanataka kupenda wapendeki.
Kwa kweli naona
Kwani shemeji mtu akikufuatilia kazini ndo anakupenda?
ni upendo. Hivi jamani, nakumbuka tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa. Ndio nakumbuka. Mmejipangaje?
Mke wangu, inabidi sasa tarehe hiyo wewe ukae nyumbani kwa ajili ya kuhesabiwa na uniwakilishe mimi. Mimi lazima nije kwenye kazi yangu.
Wewe ni kichwa cha familia.
Ni sawa mimi kutoka familia na mimi ndo baba. Sasa napanga. Wewe lazima ukae nyumbani kwa ajili ya sensa.
Mimi sibaki nyumbani. Kama vitu tufunge milango tutoke wote.
Subirini kwanza. Msioni haja ya kulumbana nyie. Hivi mnajua umuhimu wa sensa kwetu sisi?
Tujui, labda utuambie.
Yaani serikali ikijua idadi yetu ina maana itakuwa rahisi kutuletea dawa kwa idadi yetu, na pia hata zahanati zitajengwa kubwa kwa idadi yetu sisi.
Sasa hapo shemeji, nimeanza kukuelewa. Unajua hapa sisi kwetu kuna shida ya maji, serikali inaweza ikatuletea maji, ikatujengea mashule, na tukaweza kusomesha watoto wetu.
Ndio.
Hilo mimi nimekuelewa, ni vizuri sana.
Ndio kabisa.
Mke wangu, mimi nilikuwa naona siku ya sensa mimi na wewe tukae wote nyumbani tusubiri sensa.
Hesabu kufahamika, Samia chambi mpeni. Mpango walazimika, mambo kuwa hadharani. Ila ni kukamilika, mahitaji kubaini. Sensa tukio adhimu, mikakati kupangika.